Kama unavyojua, kila inapofika March 8 ya kila mwaka huwa tunasherekea au tunatambua mchango wa wanawake katika jamii yetu. Kila inapofika March 8 ya kila mwaka, hii ni kuanzia mwaka 1914, mara ya kwanza dunia nzima ilisherekea hii siku ya wanawake duniani March 8 ya mwaka 1914. Ukiangalia vizuri historia ya siku hii ya wanawake duniani ilianza kusherekewa tangu mwaka 1911. Hiyo ilihusisha nchi kama tatu hivi kama sio nne. Ilikuwa ni Australia, Denmark, German pamoja na Switzerland. Ilikuwa ni mwaka 1911, alafu ilikuwa ni March 19. Lakini baadaye Russia akasherekea siku ya wanawake duniani mwaka 1913, Jumapili ya mwisho kabisa ya mwezi wa pili. So hiyo ilikuwa ni mwezi wa pili. Lakini ilipofika March 8 ya mwaka 1914, nchi zaidi ya 27 zikaungana kwa pamoja, zikaona ni muhimu sana ku recognize au ku acknowledge uwepo wa wanawake duniani. So nchi zaidi ya 27 zikafanya kabisa kuwa mapumziko, siku hiyo kuwa mapumziko, watu hakuna kufanya kazi, tunasherekea siku ya wanawake duniani na kutambua mchango wao katika jamii yetu. Kwa hiyo ilipofika mwaka 1914, dunia nzima sasa ikaanza kusherekea siku hiyo ya wanawake duniani na kutambua mchango wa wanawake duniani kwenye jamii yetu. Kwa hiyo ni miaka zaidi ya 107 hivi imepita tangu tuanze kusherekea au kutambua mchango wa wanawake duniani siku hii ya March 8. Kwa hiyo jana jamani, watu walipostiwa na mabebe zao, wale ambao wanahisi pengine wanawake ni special sana kwenye maisha yao. Kwa siku ya wanawake duniani sio siku tu eti ya wanawake basi wanawake wajiposti wao wenyewe, hapana. Siku hiyo wanaume pia hutumia ku acknowledge au kutambua wanawake ambao ni special katika maisha yao, hasa hasa wapenzi, ndugu, jamaa na marafiki wa karibu, lakini pia mama, anaweza akawa mama yako mzazi au mama yako mlezi. Mwanamke yeyote ambaye ni special sana kwenye maisha ya mwanaume, basi siku hiyo wanaume huwa tuna tabia ya kuwaposti. Unatoka kumposti mama yako, unamposti dada yako, unamposti bebi wako, na maisha mengine yanaendelea. Unaposti mtoto wako wa kike na watu wengine kadha wa kadha ambao ni muhimu kwenye maisha yako, ambao ni watoto wa kike. Kwa hiyo siku hiyo kama hujapostiwa jamani, andamana. Ujue kabisa bebi wako amekuchukulia wewe sijui kama tomboy, sijui amekuchukulia kama nini. Kwa nini hajakuposti siku ya wanawake duniani wakati siku hiyo ni special kabisa kwa ajili ya wanawake? Na wanaume nimeshakujuza hapo awali kwamba hutumia siku hiyo ku acknowledge au kutambua mchango wa wanawake special katika maisha yao. Kwa hiyo kama kukupost, jua kabisa wewe sio special kwenye maisha yake. That's why amekuweka kando. Kama kamposti tu mama yake, basi jua kuna namna. Na kama amekuposti, mwambie uangalie setting, ukute amecheza na setting uone mwenyewe. Jamani, kuna wanawake wanalia right now hawajapostiwa siku ya wanawake duniani. Tuachane na hayo. Sasa Diamond Platnumz pia always inapofika March 8 huwa anatambua mchango wa wanawake mbalimbali kwenye maisha yake. Kabla alikuwa anatambua mchango wa mwanamke kama Zari the Boss Lady. Kuna siku ilikuwa ni March 8 mwaka 2020 bila shaka ya aliposti, aliunganisha picha kama 1 2 3 4 5 6 7 8, picha 8 za wanawake muhimu kwenye maisha yake. Picha ya kwanza ilikuwa ya Esma, mama yake mzazi, Mama Dangote, Bi Sandra, lakini pia alikuwepo Queen Darleen, Zari the Boss Lady, Tanasha Donna Oketch, lakini pia alikuwepo Hamisa Mobetto, Tiffah mtoto wake anampenda sana, lakini pia na Wema Isaac Sepetu. Kwa alitambua uwepo wa wanawake hao kama wanawake muhimu kabisa kwenye maisha yake. Lakini ilipofika March 8 mwaka 2021 akamtambua mama yake, wengine akawaacha. Lakini pia mwaka huu hawezi amini amemuacha Zari the Boss Lady, amemuacha Wema Sepetu, amewaacha wote by the way. Ila mtu ambaye naona watu wengi wanamzungumzia zaidi ni Zari the Boss Lady, baada ya Zari kupigwa na kitu kizito kichwani na Diamond, hajapostiwa kabisa. Unajua kwa nini Diamond alikuwa akimtambua Zari sana kwenye siku za wanawake duniani zilizopita, apart from mama yake mzazi? Ni kwa sababu Zari ndo mwanamke wa kwanza kumfanya Diamond aitwe baba, aitwe Baba Tiffah. Diamond alikuwa hajawahi kabisa kuitwa baba.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanadai kwamba sijui hawezi kuzalisha na vitu vingine vingi sana. Kwa hiyo Zari akamfanya Diamond aitwe baba. That's why kila ilipokuwa inafika siku ya wanawake duniani, basi Diamond Platnumz lazima amposti Zari the Boss Lady kuwa kama miongoni, sio kwamba yeye peke yake ndiye mwanamke special kwenye maisha yake, no. Kwamba ni miongoni mwa wanawake special kabisa kwenye maisha yake. Lakini this time around huwezi amini, amepostiwa ZUCHU alafu kaachwa Zari the Boss Lady. Kwa Zari kapigwa kikumbo alafu kapostiwa mtoto mdogo kabisa ZUCHU. Kwa nini ZUCHU? Because kuna wanawake wengi sana ambao wako karibu na Diamond. Mtu wa kwanza ambaye amepostiwa, mwanamke wa kwanza alikuwa ni mama yake mzazi ambaye ni Bi Sandra. Lakini pia akamposti mtoto wake ambaye ni Princess Tiffah. Aliandika kabisa na caption kwamba words can't express my love for you, akamtag Princess Tiffah kwamba maneno pekee haiwezi kuelezea upendo wangu kwako Princess Tiffah. Lakini pia akamposti ZUCHU wake, ZUCHU kama ZUCHU. Hebu tazama ZUCHU right now anapostiwa na makopa kopa juu, aliwekewa kopa pale akiweka emoji ya Queen alafu na kopa lingine tena. Kwa hiyo ZUCHU jamani anapostiwa, akampost tena. Huyu amepostiwa leo hii, Esma amepostiwa leo hii, sio jana. So alihisi kama amemsahau hivyo akampost na Esma Platnumz. Sijaona amemposti Queen Darleen cause ni ndugu yake, lakini pia ukiachana na undugu ni msanii mmoja kati ya wasanii wake wa kike wanaopatikana kwenye record label yake ya WCB Wasafi, lakini hajapostiwa, amepostiwa ZUCHU. ZUCHU wake. Na hivi karibuni, as you know, kumekuwa na tetesi za Diamond kutoka kimapenzi na ZUCHU, huenda zinaweza kuwa za kweli au zisiwe za kweli. Kwa hiyo kama nilivyokuambia pale awali kwamba siku hiyo ya wanawake duniani wanaume hutumia kutambua mchango wa wanawake special kwenye maisha yao. That's why huwa wanatumia siku hiyo kuwaposti wanawake ambao wao wanahisi ni special kwenye maisha yao. Kwa hiyo kama hujapostiwa na mwanaume wako, jua kabisa wewe sio special kwenye maisha yake. ZUCHU ni special kwenye maisha ya Diamond Platnumz. Na wawili hao nimeshakwambia kabisa kwamba kuna jambo. Amini nakwambia kuna jambo linaendelea. Siku ya jana ZUCHU aliingia pale Mlimani City na vazi ambalo watu wengi walilisifu. Watu wengi sana walipendezwa na vazi lile. Alikuwa amevaa vazi fulani hivi kama kitenge fulani hivi cha Kiafrika, lakini kinang'ara na kumlemeta kweli kweli na kilitaradada. Ama kwa hakika alipendeza. Mtoto alifana. Sijui fundi wake alikuwa nani aliyemshonea vazi hilo. Hakuvaa sijui jinsi, hakuvaa suti, hakuvaa nini, alivaa vazi hilo na likampendeza kweli kweli. Pale Mlimani City kulifanyika ile event ya Superwoman ambapo mgeni rasmi alikuwa ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Tulia Ackson. Alikuwepo pale kama mgeni rasmi, na Diamond Platnumz alizungumza na wanawake wote waliokuwepo pale all the way kutokea huko nchini Nigeria, because right now ameweka kambi huko nchini Nigeria. So ZUCHU ametambuliwa na Diamond Platnumz kama mmoja kati ya wanawake muhimu kabisa kwenye maisha yake, huku Zari the Boss Lady akipigwa kikumbo. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, na kuacha na hizi picha za ZUCHU zinazomuonyesha akiwa ameshine kweli kweli. Utazame hapa alafu uniambie unahisi alipendeza kwa kiasi gani. Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, sehemu in comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.